Somo letu la leo nitakuwa nafundisha kwamba ni kwa nini mjamzito anachoka sana au kwa nini anakosa nguvu. Kwa hiyo leo nitakuwa nazungumzia sababu ambazo zinazopelekea mwanamke mjamzito kujihisi uchovu au wakati mwingine kukosa nguvu. Lakini pia nitazungumza ni kitu gani ambacho mwanamke huyo anachotakiwa afanye, ni mambo gani ambayo anatakiwa afuate ili kwamba aweze kukaa sawa sawa. Basi nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare na kulike ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Basi moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wangu, bila kupoteza muda, nianze kusema kwamba wanawake wengi kwa kawaida huwa wanahisi uchovu wakati wa ujauzito. Hilo ni jambo ambalo sisi wote tunalifahamu. Mwanamke mjamzito kuhisi uchovu ni jambo ambalo nimesema wote tunalifahamu, lakini pia mwili kuishiwa na nguvu ni jambo la kawaida hasa katika kipindi hicho cha ujauzito. Na hii ni kwa sababu mwili katika kipindi hiki unatumia nguvu za ziada ili kuunda kiumbe kipya, lakini pia wakati huu mwili hutengeneza damu kwa wingi zaidi ili kufikisha chembe chembe za chakula kwa mtoto. Wote wafahamu ya kwamba mtoto anakula kwa kupitia kile ambacho mama amekula. Sasa swala hili ni kwamba hufanya mwili ufanye kazi ya ziada na hata viungo vingine muhimu kama vile moyo na vinginevyo. Na kama haitoshi, uzito wa mtoto nao pia unakuwa katika mazingira ya kuongezeka katika mwili wa mama mjamzito siku baada ya siku. Na hii inaweza ni sababu nyingine inamfanya mama mjamzito ajihisi kuchoka au kuishiwa na nguvu. Na tatizo hili ni la kawaida hasa katika miezi mitatu ya mwanzo ya mimba. Katika miezi hiyo ya mwanzo ya mimba, tatizo hilo husababishwa na mabadiliko ya homoni za mimba mwilini. Ukiona kwamba mwili unachoka ni kwa sababu ya mabadiliko ya homoni kwenye mwili wako. Na wakati mwingine halifuatwa au hufuatia kichefuchefu na kutapika. Kwa hiyo homoni zinapobadilika, unaweza ukajikuta pia umekuwa ni mtu ambaye unapatwa na kichefuchefu na wakati mwingine unafikia hatua ya kuweza kutapika. Sasa hali hiyo ya mchoko ni kwamba inaweza kuisha unapoingia miezi mitatu mimba. Lakini pia kuna wengine ambao hali hiyo ya kuchoka huendelea nayo hadi wakati wa kujifungua. Yaani hali hiyo inakuwa ni endelevu mpaka siku ile unaingia chumba cha leba kwenye kitanda chembamba, madaktari na matabibu wakiwa mbele yako. Sasa sababu nyingine kwamba unaweza kushindwa kulala vizuri kutokana na kwenda mara kwa mara msalani. Yaani unakuwa unajihisi ni mtu ambaye unatakiwa kwenda uani mara kwa mara, na au kukosa usingizi kutokana na ongezeko la ukubwa wa tumbo. Yaani tumbo linakuwa ni kubwa sana, tumbo linaongezeka kiasi kwamba sasa unakosa amani. Sasa mwishoni mwa ujauzito ni miongoni mwa masuala ambayo humfanya mama mjamzito ajisikie mchovu na akose nguvu kabisa siku nzima. Yaani hayo mambo yanaweza yakasababisha ukajihisi kuwa mchovu kuanzia asubuhi saa 1 mpaka kesho tena saa 1. Sasa vile vile mabadiliko ya kifizikia na kisaikolojia pia ya wakati wa ujauzito, mpenzi mtazamaji wangu, yanaweza kumfanya mama mjamzito awe na morali ya chini, kuhisi uchovu wa mwili na hata kiakili. Sababu nyinginezo zinazoweza kutokana na kazi mbalimbali anazofanya mama huyo au pia ukosefu wa lishe inayofaa na ya kutosha kwa ajili ya mwili wake. Mpenzi mtazamaji wangu, kama mama ni mjamzito, basi anahitaji nguvu ya ziada hasa kwa ajili ya uumbaji na ukamilifu wa mtoto aliye tumboni. Sasa ili yote hayo yaweze kufanyika, lazima mama awe na namna, lazima mama awe na mbinu ambayo inaweza kumsaidia yeye kufikia miezi 9 ile, ili kwamba aweze kupata kile alichokuwa anakitegemea. La muhimu naweza kushauri kwamba mama mjamzito ni kutokuogopa, na kutotishwa na hali hiyo, kwa sababu inatokana na baadhi ya mabadiliko yanayotokea katika mwili wako huo baada ya kuwa umepata ujauzito. La muhimu ni mama mjamzito kufuata ushauri. Mama, fuata ushauri ambao unaotakiwa ili uweze kukabiliana na hali hiyo au na mazingira hayo. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Pharmacy Yetu, ni kuombe uweze kusubscribe. Sasa zifuatazo ni njia za kukabiliana na uchovu wakati wa ujauzito. Zipo njia ambazo unazoweza kuzitumia hasa katika kukabiliana na mambo hayo ambayo tumezungumzia, hasa swala zima la uchovu. Kwanza kabisa, mama mjamzito anatakiwa ale vyema. Mama mjamzito anatakiwa ale chakula bora na kamili chenye kalori 300 au 500 za ziada ikilinganishwa na mtu asiye mjamzito kwa siku. Lakini awe mwangalifu, na kama itoshi ni bora akigawe chakula chake katika sehemu ndogo ndogo 5 au 6. Sasa swala hili tumeshalizungumzia kwenye video zilizopita, hasa kwenye video ambayo tulizungumzia kiungulia wakati wa ujauzito. Tafadhali vizuri uweze kuzipitia video hizo ili kwamba uweze kuelewa ni kitu gani ambacho Dr. Tobias anazungumzia. Na basi wakati naendelea kumalizia malizia, mwanamke anaweza akawa akibeba matunda na mboga mboga kama asusa, yani snacks, kwa ajili ya kula kila anapohisi njaa popote pale awapo. Mpenzi mtazamaji wangu, mwanamke ambaye ni mjamzito anapohitaji kula ni vizuri apate hapo hapo, asipate kesho, asipate baadaye, ni vizuri apate hapo hapo. Lakini pia ni bora ujiepushe na vyakula vyenye sukari nyingi. Jiepushe na vyakula ambavyo vina sukari nyingi, lakini pia na vile ambavyo vina kafeini, kwa sababu vyakula hivi vinasababisha njaa haraka sana ndani ya tumbo la mama mjamzito. Na mama mjamzito ni vizuri akisha kuwa kwamba hana upungufu wa damu, na kama nao basi ni vizuri atumie dawa zile za kuongeza damu ambazo zinatolewa na madaktari, au ale vyakula vinavyoongeza damu. Hii ni kwa sababu ukosefu wa madini ya chuma mwilini unaosababishwa na ukosefu wa damu ni miongoni mwa sababu zinazoweza kufanya wewe mama mjamzito uhisi kuchoka. Mtu mwenye ukosefu wa damu ambaye kiutani tunasema ni anemia huhisi kubanwa na pumzi, ongezeko la mapigo ya moyo na yenyewe kadhalika yanaongezeka, udhaifu, kupauka na kizunguzungu. Sasa ni vizuri kama unahisi mazingira haya uweze kuonana na daktari haraka sana iwezekanavyo. Na mama mjamzito ni kwamba unashauriwa kujipumzisha nyakati za mchana. Ni bora kama mama mjamzito uweze kupata nafasi ya kuweza kupumzika mara kwa mara japo kwa muda mfupi, ili kufanya mwili uweze kupata nguvu mpya. Lakini pia mama mjamzito unashauriwa kujitahidi kulala mapema. Lala mapema kwa sababu katika usiku huo unakuwa na mambo mengi ya kuamka, ya kwenda hapa na pale, aidha kwa sababu ya maumivu au kwa sababu ya kwenda msalani kwa maana ya uani. Kwa hiyo ni vizuri ulale mapema. Na jambo jingine ni pamoja na kufanya mazoezi. Fanya mazoezi. Mazoezi ni kwamba yanasaidia kupunguza uchovu, na kuna faida nyingi sana ambazo unaweza ukazipata hasa unapofanya mazoezi wakati wa ujauzito. Kuhusiana na swala hilo ni vizuri ukafuatilia pia video zetu, hilo tumelizungumzia. Na mama mjamzito kwamba anatakiwa anywe maji ya kutosha. Ni vizuri unywe maji ya kutosha kwa sababu mwanamama ambaye ni mjamzito anapokosa maji mwilini basi inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana. Ni vizuri unywe maji ili kwamba uweze kuchangamsha mwili, lakini pia hii humfanya mama mjamzito ukosefu wa kutokunywa maji au sababu ya kutokunywa maji humfanya mama mjamzito ajihisi uchovu. Kwa hiyo kunywa maji yanaweza kusaidia kutohisi au kutokujisikia ile hali fulani ya uchovu. Na jambo la mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba usifanye kazi nyingi kutwa nzima. Ni vizuri unapofanya kazi zako uweze kuwa na muda wa kupumzika kama ambavyo nimesema hapo awali. Ikiwezekana unaweza ukasaidiwa na mume wako kama anakusikiliza, maana sio kila mume anaweza kukusaidia, sio kila mume anaweza kumsaidia mke wake. Kwa hiyo ni vizuri mume wako au ndugu jamaa na marafiki Waweze kusaidia. Lakini pia ni vizuri